Amjambo mara tena mtazamaji na msikilizaji wa Sankofa TV, Presse Panafricaine Indépendante. Tunakaribisha kuwa pamoja nasi na kwa siku ya leo kuweza kukuletea kitu kipya au ujumbe mpya kuhusu haswa le 8 Mars au sikukuu ya mwanamke itakayofanyika nchini Burundi katika kambi ya wakimbizi hapa Musenyi katika province ya Rutana. Sikukuu hiyo inaandaliwa na Centre Culturel Amani inayoendesha shughuli zake katika eneo ya wakimbizi. Tunakualika kuweza kusapoti Centre Culturel Amani inayosapoti baadhi ya wasanii wengi katika kambi ya wakimbizi, na vile vile unapotizama channel yetu au video hii usikose kusubscribe, kushare na kulike video zetu. Naitwa Fiso Wimbika DJ, kamera imesaidiwa na Ibrahimu Rurumba.
Merci beaucoup. Sasa tulivisema kuanzia jana na juzi, sie ni Centre Culturel Amani CCA. Centre Culturel Amani iko structure yenye iko hapa mu cité ya Musenyi na tuna œuvre mu madomaine mingi mingi, surtout sana ku accompagnement ya ba artiste, accompagnement ya ba jeune mu madomaine fulani fulani. En fait, tunaremercier Mungu wetu wa mbinguni kuona ametukutanisha tena siku ya leo kusudi tupate ongelea kitu ya maana sana yenye itatuunir pamoja na bamama yetu na bapartenaire yetu. En fait, kama tumekutana leo ilikuwa siku ya kuongea na macomité fulani fulani na macouches fulani fulani za umu cité ya Musenyi kusudi tuone jinsi tutaorganiser hii événement yetu ya le 7 na le 8 mars. Kubale wenye wakumbuke, tuwakumbushe kama Centre Culturel Amani CCA tunaorganiser événement kabambi sana tukiwa na collaboration na comité ya bamama ya cité ya Musenyi na maassociation féminine zenye zina œuvrer hapa mu cité ya Musenyi, na ile événement itakuwa le 7 na le 8 mars hapa kwetu Musenyi, notamment ku stade na ku salle. Tunafanya appel ku population yote ya Musenyi vraiment batujogelee ile siku, basikie message yenye tuko nayo ya maana yenye tunapenda kutransmettre batu ku thème ya droit, justice et action pour toutes les femmes et toutes les filles. Mais aussi tunafanya appel kwa partenaire yote wenye wako natuona saa hii ku Bosco Media, Sankofa TV HD, wote wako natuona saa hii vraiment batusaidie sana kutusupport ku hii journée parce que iko journée iko très spéciale sana kusie ba réfugiés juu itapermettre masauti za bamama yetu zisikike tena kuduni, dunia yote icomprendre kama les femmes réfugiées quand même ont célébré la journée internationale des droits des femmes.
Sankofa TV. Na wakimbizi ambao wanakuwa katika kambi hapa Burundi, unakuwa na ujumbe gani kwao kwa ajili ya siku kama na hii?
Kwa ajili ya sikukuu kama na hii, ujumbe niko nao kwa wakimbizi yote, vraiment tushikaze, tudumishe sana masensibilisation juu ya haki za wamama. Bamama banatupiliwa sana, badada banatupiliwa sana mcommunauté. C'est pourquoi tuone jinsi tutaendelea kudumisha masensibilisation juu ya droit des femmes. Il faut ma action, bamama wanapaswa participer kuma action fulani fulani. C'est pourquoi mnaona hapa katikati yetu tuko na bamama ni bamingi hata kutushinda, juu tunapenda tuendelee kupana masensibilisation juu ya action pour toutes les femmes et toutes les filles. En fait, occasion ile siku vraiment tunainvite bamama yetu yote, bapapa, baréfugiés yote, tukutanane pale ku stade kusudi tuone jinsi tutadumisha masensibilisation za droit, justice et action pour toutes les filles et toutes les femmes.
Tunashukuru.
Asante, mimi nawashukuru Sankofa TV.
Sankofa TV.
Ni yangu.
Ni yako.
Ni yetu.